Kwa hiyo labda nikupe funguo ukafungue ukachukua hayo matenga hayo.
Ah, sawa basi itakuwa vizuri.
Sasa ngoja nikuchukulia.
Haya.
Hili hapa ndugu yangu.
Ah. Mimi nashukuru bwana.
Basi poa ndugu yangu.
Kwa hiyo siku mbili hizi na wewe upo hauna harakati au?
Siku mbili saa hizi sina kazi, nimetulia tu geto kama ulivyoniona mwenyewe hapa umefika, umenikuta nimetulia tu ndani. Yaani sielewi moja wala mbili, sina mishe yoyote leo.
Ah. Kwa hiyo umejifungia ndani huko.
Ndio kama ulivyofika ulivyonikuta hapa nimekaa tu ndani peke yangu.
Peke yako. Ah, nyi watu wakubwa nyinyi. Haya bwana mdogo, mimi ngoja nikuache bwana.
Asi poa ndugu yangu mimi mida. Halo. Mwanangu kama nilivyokuambia jana. Mwanangu hapa ndo nataka ndo namsindikiza dogo. Hii tayari mwanangu nimeshaongea na Konda hapa, Konda yenyewe sasa hivi kwa time hii hapa karibu gari linaondoka hapa. Dogo ndo anamalizia kujiandaa ndani huko. Namsindikiza mpaka pale barabarani, afu kuna boda anakuja kunichukua anampeleka kule stand. Ndo namsikilizia yeye tu yani hapa. Yaani wewe sio poa mwanangu ishi. Yaani mwanangu akiondoka hapo salama, ni safi salimini. Yaani nitashukuru sana maana sio mtihani nakutana nayo hii. Wewe usijali mwanangu, mimi nikimshamaliza tu kumsindikiza huyo, nitaongea vizuri hapo tutajua tunafanyaje. Basi sawa mwanangu, wewe nimshitue kwanza, maana unajua muda wenyewe ndio huo, siku kuanza kukucha kukucha sana afu mpaka watu wengine wakanione naye akaa kuwa majao zaidi. Basi mwanangu, haina shida, nikirudi nitakutafuta. Ah, sawa. Kaya. Kaya. Hasa unalemba nini? Fanya haraka twende, muda wenyewe gari ndio hapa. Sio unalemba lemba nini sasa ndani huko? Ah. Ndio ufanye haraka sasa twende. Wewe nimeshakwambia saa 2 kamili gari inaondoka, sasa mpaka saa hizi hapa bado hujajiandaa ndani sasa.
Vipi bro Nukta, mbona asubuhi asubuhi kuna tatizo?
Ah, yaani unajua ndugu zangu, mimi naweza kwa nimepitia changamoto sana. Yaani nilikuwa na machangamoto, yani sio poa. Mpaka ile kumhadisia mtu tu ile nilikuwa naogopa. Ilibidi mimi niyasolve mwenyewe peke yangu kiume. Unaona, ila namshukuru Mwenyezi Mungu saizi mambo yamekaa sawa. Ah, fresh tu. Vipi lakini nyinyi mnaenda wapi?
Unajua wewe unatuchanganya unavyosema una matatizo. Haya matatizo mbona utufafanulie vizuri tujue, maana unatuongelea tu kimafumbo mafumbo. Hebu yaweke wazi tujue ulikuwa na matatizo gani, maana unasema sijui umepagawa, umeluzi, umeconfuse. We tuambie vizuri tukuelewe yani.
Unajua mimi kuna mwanamke nilikuwa natembea naye. Yule Kaya yule alikuwa anafanya fanya pale kazi nyumba tatu kule mtaa wa pili kule kazi za ndani.
Kaya.
Ambaye nilikwambiaga shemeji yako.
Sasa yule demu mimi nilimkuta naye msala mwingi sana mwanangu. Yule demu bwana anaoma. Yule demu ana kifafa. Sio kama unaelewa. Sasa baada ya kutoka kule kwa bosi wake, mimi nikajiona ndo mwanaume lijali, nikamchukua, nikamweka pale geto. Sasa kuna muda ukifika homa ile inamjia kifafa. Ah, toko mapovu humu yani muda ukuta niko peke yangu, yani kile nikimuita hivi nakuta bado yani kabisa mtu anapiga mayowe anakaza kabisa sura hivi. Unaona? Nahangaika. Kuna muda mwingine anatulia, unasema hapa niko na mtu wa maana. Ila kuna muda mwingine kikichachuka sio poa. Nikaa na yule rafiki yangu yule pale dukani pale. Nenye mpaka nyumbani kwake kwa kuna msala tena amegombana na mke wake kisa matatizo yangu mimi. Ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejitahidi, nimepigana, ila nimejitahidi kuyasolve matatizo. Yaani sasa hivi hapa unavyoniona hapa ndio nimetoka kumsindikiza huyu bibi huyo. Ameenda kwao. Sasa hivi kidogo na amani. Ila nimepata fundisho kwa sababu huyu binti watu wangenijua nipo naye pale, wangenikuta tayari ningekaa. Yaani kituoni ningeenda na matukio mawili. Sababu yule alikuwa anatafutwa kwa bosi wake. Cha pili naye mimi. Ah, mimi naye hatujuani. Alafu unakuwa ni msala mkubwa sana.
Si tukupe pole. Kwa hiyo huyo binti ashaondoka. Sasa hivi wewe rudi nyumbani katulize akili yako. Na pia kingine, punguza sana mademu na mademu wengi blaza. Tuliza akili yako. Kwani unakuwa na mapepe? Usiendeshwe na dunia, wewe ndio utakuwa uiendeshe dunia sasa.
Yaani nikwambie kitu brother Nukta. Unajua siku zote kwenye maisha kuna changamoto nyingi. Japokuwa hamna kitu ambacho kinakosa changamoto. Yaani kila kitu kina changamoto yake. Hizo ndio changamoto ambazo zimekukuta wewe kwenye hilo tatizo. Na shida nyingine kama alivyosema ndugu yangu Ashara Boy, yaani wewe brother, kila mwanamke alikuwa wako. Yaani kila mwanamke tukitokea kumzungumzia lazima awe wako. Na kingine, sio kila mwanamke ambaye ulikuwa naye wewe labda alikuwa na mapenzi na wewe, hapana. Wale walikuwa wanafuata tu kwa sababu wewe ulikuwa gengeni pale, walikuwa wanafuata vimatunda matunda vile, vinyanya vinyanya vile, wakienda kununua, akiagiza vitu anaagiza vitu vya jelo, yeye anakuja pale anasema vitu vya buku. Unamwekea na nyongeza kabisa. Kwa hiyo hizo ndo changamoto, na sisi kama wadogo zako sisi tunakwambia tu brother, sasa hivi basi badilika, jifunze. Yaani kitu ambacho kikikukuta wewe kwenye maisha yako usijutie sana, ila jifunze, kwa nini kimenikuta hiki. Ukishajifunza tu, hiyo nayo ni moja kati ya hatua. Wewe ndugu yangu, wewe jifunze kwa haya matatizo yaliyokukuta.
Ni kweli mdogo wangu, hapo nimejifunza kitu kikubwa sana, ila kwa kuwa tatizo limeisha, wacha mimi niwashukuru kwa ushauri wenu. Saizi bwana, mimi nimechoka sana, sitaweza kuingia hata mtaani kufanya issue yoyote ile. Yaani leo hii ni mwendo tu wa kulala kutwa nzima hii. Mimi naomba tu nikapumzike ndugu zangu.
Basi brother, sisi tunashukuru pia kwa kuwa umetuelewa, umekuwa mwelewa kwetu. Sisi tunashukuru, weka pumzike. Kesho tutakuja kukuona pale nyumbani.
Basi poa.
Poa basi.
Alihisi aibu na kukata tamaa, kwani jamii ilimwangalia kwa macho ya huruma au hofu. Alijikuta akijitenga, akihisi upweke mkubwa. Siku moja